Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Masauni ameyasema hayo wakati wa kutembelea ofisi ya Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA mkoani Pwani na baadhi ya vituo vya kuandikishia ili kuweza kuona changamoto, na ndipo akaweza kubaini hayo.
Lakini vitu ambavyo nimeviona vya msingi na ambavyo tumekubaliana vifanyiwe kazi haraka, kwanza Mamlaka ya Vitambulisho NIDA katika kitengo ambacho kinahusika na uchakataji wa ama uchunguzi wa taarifa mbalimbali kina kasi ndogo sana, na kasi hii inatokana kwanza na uchache wa wafanyakazi, lakini vile vile uchache wa muda wa kufanya kazi. Kwa maelekezo yangu na mambo ambayo tumekubaliana, kwanza wataongeza muda wa kufanya kazi kutoka masaa 8 mpaka 16 kwa muda wa siku zote 18, na kutakuwa na holiday wala kutakuwa na weekend, watafanya kazi masaa yote. Lakini vile vile tumekubaliana kwamba tutawatumia wafanyakazi wa dharura kwa ajili ya kuongeza nguvu katika makao makuu ya NIDA kwa lengo la kuweza kuchakata zile taarifa za kiuchunguzi.
Pamoja na mambo mengine, Masauni amemtaka mkurugenzi wa NIDA kufanya tathmini katika vituo vya kuandikishia nchi nzima ili kubaini changamoto zilizopo na kuweza kuzitatua mara moja.
Pia kuna changamoto katika vituo. Kwa hiyo Mamlaka ya Vitambulisho NIDA, mkurugenzi mtendaji atafanya tathmini ya vituo vyote nchi nzima katika wilaya zote ambavyo vina changamoto zaidi. Maana vituo hivi vinatofautiana. Unaweza ukaenda hapa wakuta hakuna watu wengi, ukaenda kwingine ukakuta watu wengi sana. Kwa lazima vituo hivi vijulikane vipi ambavyo vina changamoto zaidi na viko maeneo gani. Kwa muda wa siku moja taarifa hiyo tutaipata kesho, ili sasa tuweze kupeleka sasa mahitaji yanayohitajika kwa haraka katika maeneo ambayo yanahitaji kuongezwa.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Vitambulisho vya NIDA Arnold Kiahule anaelezea namna wanavyofanya kazi katika siku 20 zilizoongezwa ili Watanzania waweze kupata vitambulisho vyao, na hivyo amewaomba wale wote wenye namba za vitambulisho kwenda kusajili laini zao kabla ya muda kuisha ulioongezwa.
Cha msingi ni kwamba wananchi wajitahidi kutoa taarifa sahihi wanapokwenda kujisajili, na wale ambao wameshajisajili, wito wangu narudia tena, waende wakasajili laini zao za simu, kwa sababu mpaka sasa tunapoongea leo kuna watu milioni 7.6 wana namba za utambulisho wa taifa hawajaenda kusajili laini zao za simu. Kwa hiyo naomba wale wote ambao tayari wana namba za utambulisho wa simu wakajisajili. Sisi NIDA kwa upande wetu, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa, ni kwamba tunafanya kazi masaa 24 na tunafanya kazi Jumamosi na Jumapili. Ushahidi ni kwamba tumefungua Mnazi Mmoja kituo toka tarehe 22. Kwa hiyo.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Online Television.